Usifiwe, haleluya. Haleluya, usifiwe, haleluya, amina. Haleluya, usifiwe, haleluya. Haleluya, haleluya, amina. Haleluya, usifiwe, haleluya. Heshima na sifa zina Yesu Mwokozi, alitufilia kwa ajili ya dhambi. Heshima na sifa zina Yesu Mwokozi, alitufilia kwa ajili ya dhambi. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe. Haleluya. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe. Haleluya. Heshima na sifa zina Roho wa kweli, anashuhudia Mwokozi na damu. Heshima na sifa zina Roho wa kweli, anashuhudia Mwokozi na damu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, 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 usifiwe. Haleluya. Heshima na sifa zina Baba mbinguni, aliyetupenda zamani na sasa. Heshima na sifa zina Baba mbinguni, aliyetupenda zamani na sasa. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amina. Haleluya, usifiwe. Haleluya. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Leo kabla ya kuanza kutoa neno, natoa kwanza shukurani zangu kwa watu mbalimbali sana, wamoja kutoka Marekani, wengine kutoka Australia, wengine kutoka sehemu tofauti tofauti, yes, ambao wanaendelea kutuma misaada kwa ajili ya wajane na mayatima wa kanisa letu, na bila shaka misaada inawafikia na wajane wanatoa shukurani zao nyingi sana. Lakini wacha na mimi nitumie mwanya huu kutoa shukurani kwa wote ambao wanaotuma hiyo misaada. Unajua mara nyingi wakituma misaada mimi waga ninawauliza, tunapotoa huu msaada kanisani kwetu, tukushikie video, tukurekodie, tukutumie au tukushikie picha au tutoe msaada tu tusikutumie picha au video? Karibia wote wanasema hapana baba, wewe toa msaada tu, sitaki picha, sitaki video. Wow, nasemaga hiyo ni roho ya Mungu. Hiyo ni roho ya Mungu, sababu hii mambo ya unatoa msaada alafu nataka mpaka dunia mzima ijue umetoa msaada, sio roho ya kweli. Na Hiyo ni roho ya Mungu. Kwa hiyo nataka tu ni washukuru hao watu walio wengi, karibia wote ni wanawake. Sijaona mwanaume anatoa huo msaada wa wajane na wayatima. Karibia wote ni wanawake ndio wanatoa hizo pesa, wanatuma hela hapa. Tunaomba uwape wajane na wayatima wa hapo kanisani. Ndio maana mnaona pale kanisani tunagawa ile misaada. Sio pesa zetu, ni pesa ambazo zinatumwa kutoka nje. Hivi leo kuna mwingine ametuma zingine pesa za wajane na wayatima. Na nataka niwaambie tu watu ya kwamba wajane na wayatima makanisani kwetu ni wengi sana. Hapa tu tarafa la Fizi tuna kanisa karibia 21. Tukichanga na hili letu la hapa, tukihesabia tu makanisa yetu hapa mu territoire nzima katika tarafa nzima la Fizi ni karibia kanisa 21. Na katika hizo kanisa 21 kuna jaha wajane, huwezi amini, mayatima ni wengi, wa baba na mama au mayatima tu wa baba na au wa mama. Na ndio maana tunawashukuru hawa watu, na nihimize yeyote ambaye amesikia huo msukumo wa kusaidia wayatima na wajane atume pesa. Amen. Kwa sababu ni neno la Mungu na bila shaka Mungu atawabariki. Na kwa wale wote ambao wameshatuma, Bwana awabariki sana tena sana. Jonathan, kama ukitaka kulala unalala hapo, hatutaki fujo. Kwa hiyo basi tufungue sasa neno. Leo tutakula kidogo chakula cha watu wazima, sawa? Leo hatutakunywa uji, leo tutakula chakula cha watu wazima. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Marko. Marko sura yake ya 4 kuanza mstari wa 36. Marko 4 kuanza 36. Kamata Biblia hii. Kamata utumie. Okay, Marko 4 kuanza 36 Hivi tuko pamoja, tunaelewana? Marko 4 kuanza mstari wa 36 hadi 41. Nasoma Benjamin. Unaweza sinzia na tungali kumwanzo. Kwani hivi usiku imeshaingia sana? Singali saa 3 inakosa hii. Haijafika hata saa 4 ya usiku unaanza sinzia. Marko 4:36 hadi 41. Nasoma. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Naendelea kusoma. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? 41. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Amen. Nimesema leo kidogo ni chakula cha watu wazima eh? Leo hatutakunywa uji kama uji ambao tulikunywa hizi siku mbili. Leo ni chakula cha watu wazima. Naomba msikilize kwa makini ili muelewe kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kutufunza. Amen. Hapa Yesu anatoka kwenye mkutano wa Injili, okay? Na anaambia wanafunzi wake, anawapa amri, anawaambia tuvuke, sababu hii historia ambayo tumesoma katika Marko imeandikwa pia katika kitabu cha Mathayo 8 kuanza mstari wake 23 hadi 27. Hii hadithi imeandikwa tena katika Luka 8:22 hadi 25. Tusome kidogo kwanza pia katika Luka, sawa? Luka 8 kuanza mstari wa 22. Luka 8:22 imeanza hivi: ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga.
Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tofani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukumo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji nayo vyamtii? Amen. Amen. Mnaitika amen, amen.
Amen.
Good. Kila mtu anaona hapa, haleluya, katika sura ya Yesu kujibu wanafunzi wake ni kama vile Yesu ameamka na kitu tuite kama vile hasira, eh? Kama vile huzuni. N'est-ce pas que vous avez constaté ça? Yaani wao wako katika shida, eh? Wako katika hatari. Maji, mnajua jinsi gani maji waga yanatomboka. Mimi na mama yenu hapa, hey, tunajua historia ya maji. Ile wakati tunaenda kwa mkutano wa Injili tulitakaga kufa. Kwa hiyo tunajua maji ni nini. Maji ya kisara, maji ay, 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 ay. Maji yanachafuka, sio tunasema kutomboka. Tanzania wanasema maji yamechafuka. Maji yakichafuka yanachafuka ile mbaya sana. Sasa now imagine wako katika chombo na katika chombo chao hicho maji yanachafuka. Wewe kaa chini, kaa chini. Na maji yanafanya nini? Yanachafuka. Maji yanapochafuka, wale wanafunzi wakakimbilia kuamsha nani? Yesu. Na Yesu hivyo anafanya nini? Analala. Wao walipomwamsha, waliamsha kwa staili ambazo ni tofauti sana hapo. Ukisoma staili waliomwamsha katika Marko 4:36-41 ni tofauti na staili waliomwamsha katika Mathayo 8:23-27 na ni tofauti na staili waliomwamsha katika Luka 8:22-25. Ila katika namna zote walizomwamsha Yesu, ni wakati Yesu ameamka. Mmepata vizuri hapo hii verse? Wakati Yesu anaamka, cha kwanza alituliza upepo. Cha pili akaanza kuwakemea. Amen. Cha pili alianza nini? Kuwakemea. Yaani ni kama vile Yesu aliamka na hasira fulani, aliamka na huzuni fulani, aliamka na sikitiko fulani. Na lile sikitiko lilisababishwa na nini? Ndio kitu tunataka tuone leo. Leo nataka niwaonyeshe ya kwamba kila mtu anapozaa mtoto ana haja ule mtoto akomae. Amen. Hakuna mtu ambaye anazaa mtoto alafu ule mtoto abakie kuwa bebe miaka yote, abaki saa dani. Hapana. Si kila mtoto akizaliwa maana yake akomae, awe mtu mzima, ajue kuhandle matatizo yeye mwenyewe. Yesu anatarajia Wakristo wakomae. Yesu anatarajia Wakristo wawe watu wenye akili timamu. Wanapokuwa katika matatizo wawe na uwezo wa kuhandle matatizo. Yesu anatarajia Wakristo watende na wao waingie kazini. Sasa kwa nini hapa Yesu ameamka na hali fulani ya huzuni? Hali iliyoamsha Yesu na huzuni hapa, aliona utoto ambao unaendelea miongoni mwa mitume wake. Yaani Yesu anaona utoto bado unaendelea. Yaani bado wana zile tabia za kitoto. Wakati ameshakaa na wao zaidi ya mwaka mmoja, zaidi ya miaka miwili, ameshawafundisha neno, ameshawapa mpaka mamlaka ya kufukuza pepo wachafu, ameshawaambia kila kitu, lakini bado wanaonyesha hali ya nini? Ya utoto. Upepo unakuja majini. Mimi nimeshawaombea ninyi, nimeshawapa nguvu na mamlaka ya kufukuza pepo chafu, kuliko hata basi kujaribu mvaye pesa, kuliko hata basi kujaribu kukemea maji, kukemea pepo chafu kwenye maji, sababu maji yanapochafuka ni pepo chafu ndio inachafua maji. Sawa, tunaendelea. Okay. Yesu alitarajia hawa wanafunzi wake kwa mambo ambayo ameshawafundisha, kwa miaka ambayo ameshakaa na wao, kwa miujiza ambayo wameshaona, wawe na uwezo na wao, amen, wa kuhandle matatizo, uwezo na wao wa kusimama mbele ya dhoruba na kuikemea na kusema, we dhoruba, koma kwa jina la Yesu. Tupasome kwanza Lakini wanashindwa kufanya hilo. Nafungua hapa, nafungua hii ya Luka 8:22. Ikawa siku ile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, yaani Yesu na wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Instruction ambayo Yesu alitoa ilikuwa tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Are you hearing that? Tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Yesu alijua kama hapa katikati tutakuwa na shida, sababu Yesu si anajua yote. Kwa hiyo alijua kabla hawajaanza kuvuka kwamba hapa katikati upepo utavuma, kutakuwa matatizo. Tuvuke ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala. Nani alilala?
Yes.
Yesu. Yaani Yesu alilala makusudi. Yaani Yesu alilala makusudi aone kama wakati ule upepo utakapokuja hawa watu watareact namna gani. Amen. Yesu ana haja ya Wakristo waliokomaa. Ndio maana inabidi, so unajua huu ni wakati wa mwisho wa dunia. Kanisa linakaribia kunyakuliwa. Na watu wasipokomazwa kiroho hawataweza kunyakuliwa. Watu watabaki watoto miaka yote, watoto miaka yote. Ndio maana inapaswa tuanze kuwapa neno la kuwafanya mkomae kiroho, mtoke katika hali ya utoto. Mnasikia vizuri? Muwe watu wazima katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nao walipokuwa wakienda, alilala. Yesu akawaacha, akachukua mto, yani kuse, akaweka, akalala, akalala usingizi. Ikashuka tofani juu ya ziwa. Tofani ikafanya nini? Ikashuka juu ya ziwa. Upepo ukashuka juu ya ziwa. Chomboni kikaanza kujaa maji. Wa! Chombo maji hubo, oh, yanaingia ngambo hii, hubo, hubo, yanaingia upande huu. Wakawa katika hatari. Sasa Yesu mara nyingi, Mungu mara nyingi anaacha matatizo yatupate ili aone ukomavu wetu wa kiroho umefikia wapi. Amen. Mungu ataacha kwanza hatari zikupate. Mungu ataacha kwanza matatizo yakupate, aone reaction yako itakuwaje. How will you react? Umepata matatizo, umepata shida, how will you react? Utafanya nini? Mtoto anagonjwa kama Dani hapa, how will you react? Utaanza kuogota wachawi? Utafanya nini? Umepata matatizo, so what is the reaction? Amen. Sasa wao kama wanafunzi wa Yesu ambao Yesu ameshawapa mamlaka ya kuondoa pepo chafu, ambao wameshaona mengi ambao Yesu amefanya, ambao wameshasikia mafundisho mengi ya Yesu. Yesu alitarajia hawa watu pamoja na Ukristo wao, jinsi nimekaa pamoja na wao, they will use the power that I gave to them to handle this problem. Watatumia imani. Unaona hapo eh? Wamalize yote hiyo shida. Lakini wao hata kujaribu hawakujaribu. Unajua walifanya nini? Wote tena wakarudi. Watu 12, wanafunzi 12. Wote wanarudi mpaka kwa nani? Kwa Yesu. Yesu ambaye analala. Kuliko wamalizi ile tatizo. Da, hii ni shida sana. Watu wengi wako na Yesu lakini hawajui kama Yesu anatarajia nini kutoka kwao. Yesu anatarajia wewe uwe mtu mzima. Oshi ome. Je, unaweza zaliwa unabakia tu mpaka saa dani miaka yote? Hapana. Na kuna vitu ambavyo unaweza fanya ukiwa mtoto ambao ukiwa mtu mzima huwezi kuvifanya tena. Si ni hivyo jamani? Kuna vitu vingine wewe una akili zako, jiongezee. Wewe si umezaliwa mara ya pili, wewe si umeshakomaa, sasa jiongezee. Amen. Sikia sasa hapo. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. La, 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 la. Na hawa watu hawa hawakuwa, hii haikuwa mara ya kwanza wao kupatwa na upepo. Si hapa wako kina Petro ambao ni wavuvi wa miaka, ambao wameshakumbana na upepo ya kila aina katika maji. Unajua hawa watu ilikuwa mara ya kwanza wao kupata na shida ya upepo majini. This was not the first time. Lakini why times zingine walipopatwa na upepo walihandle, lakini kwa nini hii wakashindwa kuhandle hii tatizo? Kwa nini? Kwa sababu waliona Yesu ndio tegemezi letu, hata tukipata, yani ni kama vile mtoto. Mtoto akikaa na baba saa zote anajua tu, hata nikipata shida ni tu ole papa. Ndio maana unaona mtoto mwingine atakuwa na miaka 40. Sasa niliona video moja, mtoto mmoja yuko na miaka 45 anastaki baba yake eti hakumnunulia gari. Are you crazy? Miaka 45 bado unastaki baba yako. Tulikuwa na moya mtu mmoja, baba mzima wa miaka 50. Eh?
Wanataka kumpiga, naambia watu nitaenda ita baba. Ye. We mwanaume mzima wa miaka 50 wanataka kukupiga, unasema nitaenda ita baba. Na kweli akaenda ita baba yake. Baba yake akaja pale akaanza tomboka. Mimi nikauliza ule mtoto, hivi wewe una miaka mingapi? Nina miaka 50. 50? Bado unaenda kuita baba yako? Kwa nini usijitetee? Kwa nini usipambanie hali yako? Amen. Na ndio ya wanafunzi na wao wakamwendea wakamwamsha, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma. Walipomwamsha Yesu, cha kwanza alikemea upepo na akakemea na ule msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Baada ya Yesu kumaliza kukemea upepo, akarudia kuwakemea na wao. Yaani Yesu alikemea kwanza upepo, si ndio pepo ya kwanza ile, akaona pepo ya pili ni hawa. Yaani hapa nakemea upepo na ninakemea na hawa wa mitume wote 12. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Swali ya kwanza Yesu aliwauliza, imani lenu liko wapi? Wakaogopa. Amen. Wakakamaka. Sijue kukamaka maana yake nini. Wakisema wao kwa wao. Ukitusome sasa verse kidogo ya Marko 4. Tusome hiyo Marko 4 gisi gani walivyojibu hapo. Marko 4 na mstari wake wa 36. Sikia katika Marko 4. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, sikia sasa waliomwamsha hapa. Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Yaani wewe unalala tusie kuangamia kwako sio kitu. Mwalimu. Sie tunaangamia, yani wewe haujali hata. Yaani unatuona kama utuoni tu, unalala tu. Mwalimu, sona hii kuamsha inajaa na malawama ndani. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa wahoga, hamna imani bado? Yani, do you see, moi je veux que vous compreniez les regrets de Jésus. Mbona mmekuwa waoga? Mbona mko waoga? Hamna imani bado? Hizi siku zote nimekaa na nyinyi. Hivi tunatoka kwenye mkutano, mumeona miujiza mingapi ambayo nimetenda? Hivi nyinyi nimeshawaombea, nimewapa nguvu, nimewapa roho, nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka. Bado hata ka upepo kadogo. Yaani nyinyi ni wanafunzi. So Yesu aliamka na hali hiyo ya msononeko kwa sababu ya wanafunzi wake kutokukomaa kiroho. Na watu wengi wako hivyo katika Kristo Yesu, wanabaki watoto miaka yote. Huwezi ukawe mtoto miaka 5, huwezi ukawe mtoto miaka 10. Hapana, you have to grow up. Mnaelewa vizuri? Lazima ukomae katika Ukristo, lazima ukomae katika Ukristo. Yesu aliendelea kuona huo utoto ndani ya mitume wake. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 46, Luka sura yake ya 9 na mstari wa 46. Sikiliza huu utoto wa wanafunzi wa Yesu hapa. Sikiliza huu utoto. Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Ndi wanu ebu. Tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza. Unaona huu utoto? Sawa eh? Yesu alishangaa sana. Unajua Yesu alisema nini? Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chetu yu pamoja na sisi. Mnamkataza juu ya nini? Unaona? Si hapo tu. Hapo hapo Marko 46. Sikiliza utoto mwingine huu hapa. Wakaanza kuhojiana wanafunzi wa Yesu, eh? Wakaanza kuhojiana, ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao? Ye, sikia utoto. Hivi kitu tuko hapa Beninsosh. Yaani now imagine wanaume ambao wako na mafamilia, watu 12 wanakaa chini, eti tu wako wanahojiana, nani ndio mkubwa hapa? Beninsosh ole bangi, nani ndio mkubwa kwa wengine? Sio walikuwa bado wako watoto. Ni kama vile wachungaji wanakaa chini wako wanahojiana, nani ndio mkubwa hapa? Amen. Naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, alitoa mtoto mdogo akamweka karibu naye.
Unaona huko sasa eh? Yesu alipoona, yani bado watu au akili nyinyi bado mko mnagombania ukubwa wa hapa. Vous voyez pesa. Yesu ana project nyingine, Yesu ana mipango mingine, wao bado wako wanagombania ukubwa wa hapa. Eti nani ndio mkubwa miongoni mwetu? Nani ndio mkubwa? Nani ndio mkubwa? Petro anda akasema, Petro, mimi Petro ndio mkubwa. Matayo naye hapana, mie Matayo ndio mkubwa. Yohana naye hapana, mie Yohana. Andrea naye anasema mie Andrea ndio mkubwa. Filipo naye anasema mie Filipo ndio mkubwa. Vous voyez un peu ça, la petitesse, utoto. Amen. Yesu alipoona vile, naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, alitoa mtoto mdogo. Ona sasa mambo ambayo Yesu aliwafanyia. Alitoa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa. Sema amen.
Amen.
Hapa Yesu akawafundisha somo ya unyenyekevu. Yaani aliye mdogo miongoni mwenu nyinyi nyote ndiye mkubwa. Kuwa mkubwa sio haimaanishi kuwa big boss, kuwa nini. Katika ulimwengu wa kiroho, aliye mkubwa ni yule anayekuwa mdogo, na aliye mdogo, amen, aliye mdogo ndiye mkubwa, na aliye mkubwa ndiye mdogo. Yaani ukiwa ndani yako wewe na santima ya kujisikia mimi ni mkubwa, eh? Katika ulimwengu wa kiroho, yani wewe ndio mdogo. Na ukiwa ndani yako wewe na ile santima ya kujisikia mimi ni mdogo, katika ulimwengu wa kiroho wewe ndio mkuu, wewe ndio mkubwa. Kwa hiyo Yesu akawarudisha hawa watu, akawaambia jamani, yaani nyinyi tunakaakana ninyi hapa bado hamjajua mkubwa ni nani katika ulimwengu wa kiroho. Mkubwa ni ule mdogo. Amen, amen. Ya kila wakati Yesu alipokaa na wanafunzi wake aliona sana kwamba wanakosa imani. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 8, tufungue kidogo Marko sura ya ngapi? Marko sura ya 8 mstari wake wa 17 hadi 21. Naye Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Na wanatoka kufanya muujiza wa mikate, tena wanabishana kwa sababu hawana mikate. Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Wanafunzi wa Yesu walihangaisha Yesu sana. Yaani Yesu hakupata matarajio yake kwa muda uliofaa kwa wanafunzi wake. Amen. Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda magapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Eh? Amen. Hamjafahamu bado kwa haya yote ambayo nimeshafanya na nyinyi, bado mnabishana kwa sababu ya mkate. Hiyo hali ya utoto, amen, ndo kitu ambacho tunapaswa tufukuze ndani yetu. Na hii hali ya utoto tena Yesu aliona katika Mathayo 17:14 hadi 20. Mtu anakuja na mtoto mwenye kuwa na mapepo, wanafunzi wanaomba omba omba omba, wanashindwa. Huyu mama mwenye mtoto akasema, huyu mtoto wangu nikikaakaa na hawa atakuja kufa bure, acha niende kwa mchungaji wao. Akaenda mpaka kwa Yesu. Tena alichofanya alionya tena, jamani, nitachukuliana na nyinyi hadi lini? Haleluya, nitachukuliana na nyinyi hadi lini? Ina maana hawa wanafunzi wa Yesu, haleluya, walikaa na Yesu muda wote huu, lakini walikuwa bado hawajawa na imani, lakini walikuwa bado hawajakomaa kiroho, lakini walikuwa bado wana zile tabia za utoto. Na ndio maana ukisoma vizuri Yohana 26:27, wakati Tomaso anaona Yesu, Tomaso alikataa akasema ya kwamba siamini. Na Tomaso amekaa na Yesu, eh? Tomaso amekula na Yesu, eh? Tomaso ametembea na Yesu, eh? Yohana 20 na mstari wake wa 27. Sikiliza hapa. Kisha akamwambia Tomaso, amen. Huyu ni Tomaso anakataa, au nianze mstari wake wa 25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikono mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Mwanafunzi huyu anasema hivi. 26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwemo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, Amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Amen. Ina maana miaka yote ambayo Yesu alikaa na Tomaso, ndani yake hapakukuwa imani. Ndani ya Tomaso hapakukuwa imani. So nini hapa ambacho nataka niwaambie leo? Somo letu leo ni kukomaa kiroho. Haleluya. Yesu anatarajia sisi tukomae kiroho. Yesu anatarajia sisi tuwe watu wazima kiroho. Tujue ya kwamba majukumu mengine ni sisi tunaombwa kuyatenda. Tujue ya kwamba katika wokovu, amen, kuna mambo mengine ambayo wewe uyafanye. Hivi nyinyi nyote hapo si mko watoto wangu? Je, kila kitu mimi ndio ninawafanyia? Hapana. Mimi ninawafanyia kila kitu? Hapana. Mtu ambaye anaweza fanyia kila kitu hapa ni nani? Ni Dani. Sababu Dani angali bebe. Kila kitu nitafanyia Dani. Kama ni nguo namnunulia Dani, kama ni nini, maziwa hapa tunamnunulia maziwa hapa, unaona kila siku tunamnunulia maziwa, tunamnunulia uji na ni unga wa kumkorogea uji. Amen. Yaani tunamshughulikia Dani kila kitu. Kwa nini hivyo? Kwa sababu Dani angali mtoto. Lakini huyu Dani huyu atakomaa. Dani akishakuwa na miaka 20 tutamnunulia tena kila kitu. Kwa mfano nyinyi hapa hivi, kila nguo mimi ninawanunulia. Hii nguo ambayo Christina anavaa hapo, mimi ndio nimekununulia? Hapana. Yaani kuna mambo mengine you have to do it by your own, sababu umeshakomaa. Kwa hiyo mtoto wote akishakomaa, mzazi anatarajia sasa huyu mtoto afanye kama mtu ambaye amekomaa. Amekomaa. Utakuwa mtoto wa umri kama umri wa Biadu, alafu ufanye mambo kama Dani, kweli utaeleweka katika dunia hii? Sasa hivi gisi ilivyo katika ulimwengu wa kimwili na katika ulimwengu wa kiroho pia, Mungu anatarajia sisi tuwe watu ambao tumekomaa kiroho, watu ambao tunajua mbivu na mbichi, watu ambao tunajua hapana ili sipaswi kufanya. Unakutana na mapepo, mtoto wako anaumwa, cha kwanza omba kwanza. Are you hearing that? Kemea hiyo pepo. Wewe si ni mtu mzima, umekomaa. Sasa watu wanabaki watoto, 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 anashindwa kwanza yeye kufanya quelque chose. Yesu anahitaji tukomae. Amen. Hili ni somo la watu wazima. Mtu mzima ambaye anakomaa anajua responsibilities zake. Niwape mfano. Nani aliahidi wana wa Israeli kwamba wataingia katika nchi ya ahadi? Haiko Mungu? Si ni Mungu ndiye aliwapa ahadi? Aliwaambia wataingia, hawataingia. So wao kutoka Misri kuingia Yerusalemu hawakupigana? Mungu alishusha malaika wawapiganie? Sio, walipigana wenyewe, lakini ahadi walipewa na nani? Sasa why don't you understand that? Kwamba ukishakuwa mtu mzima umekomaa, you have to work on yourself, you have to know your responsibility. Lazima uelewe nahitajika mimi kwa utu uzima wangu huu nifanye mambo haya tena, si kama mambo ya kitoto. Katika Ukristo pia kuna kuzaliwa mara ya pili, na mtu anapozaliwa mara ya pili bado ni mtoto. Ule mtoto anaendelea anakuwa. Katika Ukristo pia kuna kukomaa kiroho. Amesema hilo Paulo kwamba nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtoto, sasa ni mtu mzima, siwezi fanya tena kama mtoto. Katika Ukristo pia kuna chakula cha maziwa na kuna chakula cha watu wa kukomaa. Yaani katika masuala ya Ukristo pia kuna kukomaa na kuna utoto. Sasa mtu ambaye amekomaa katika ulimwengu wa kiroho anatarajiwa afanye mambo kama mtu ambaye amekomaa. Sasa iko hivi, unaweza ukafanye miaka 50 kanisani na wewe bado ni mtoto. Iko hivi, unaweza ukafanya miaka 15 kanisani na unaingia kila siku na wewe bado ni mtoto. Na unaweza ukafanya miaka 3 kanisani na umekuwa mtu mzima katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana nyinyi ambao mnasikia, mnaombwa sasa kuwa watu wazima. Hivi sijui mnanielewa vizuri nyinyi? Amen. Mjue ya kwamba tumeshakomaa. Hivi hivi ilivyo katika ulimwengu wa kimwili, ndivyo hivyo hivyo pia ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Kuna utoto na kuna kukomaa, na ukishakomaa hupaswi kufanya mambo ya utoto. Yesu aliona utoto mwingi katika mitume wake, mpaka akawaangalia, akawatazama, akasema, nyinyi hapana, msifanye kazi hata hii, hata mmoja, mwikali kimya, mwende kwanza Yerusalemu.
Yerusalemu mpaka atakapokuja ule Roho Mtakatifu, atawakumbusha yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja, ndiposa sasa mtaanza kazi. Yaani Yesu alikuwa anasema hawa watu mtawachukulia mpaka lini? Kuna wakati mmoja Yesu alikasirika mpaka akamwambia, sasa nyinyi wenye imani haba, nyinyi kizazi kiovu, nitawachukulia mpaka yaani, kwa nini hamkomai? Pourquoi vous ne grandissez pas? Wakati mwingine Yesu aliwaambia ya kwamba ninayo mengi sana ya kuambia, lakini siwezi waambia, sababu aliona hawa hata niwaambie hawataelewa. Tukomae kiroho, semeni amen. Grandissez-vous spirituellement. Kuna wimbo mmoja tulikuwa tunaimba zamani, Yohana wa Zakaria, Yohana wa Zakaria, Yohana alikuwa na kuongezeka imani, alikuwa na kuongezeka imani. Yohana wa Zakaria, Yohana wa Zakaria, Yohana alikuwa na kuongezeka imani, alikuwa na kuongezeka. Oh, tukue nasi tukue, tukue, tukue nasi tukue, tukue, tukue na kuongezeka imani, tukue, tukue na kuongezeka imani. Oh, Yohana wa Zakaria, Yohana, Yohana wa Zakaria, Yohana alikuwa na kuongezeka imani, alikuwa na kuongezeka imani. Sasa mtu ambaye ameongezeka imani ana tabia gani? Ni mtu wa hali gani ambaye amekomaa kiroho? Un homme mature spirituellement. Haleluya. Mtu ambaye amekomaa kiroho ni mtu ambaye anaonyesha tabia za Yesu ndani yake. Ni mtu ambaye ana nia ile ile iliyokuwa ndani ya Yesu. Hizi ndo tabia sasa za mtu ambaye amefanya nini? Amekomaa kiroho. Kiroho. Un homme mature spirituellement. Hebu fungua kidogo katika Mathayo 5:48. Biadu? Mathayo 5:48, 48. Sikiliza hapa, inasema hivi. Mathayo 5:40 inasema hivi: basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo nini? Mkamilifu. Tutakuwa wa nani? Kama Baba wa mbinguni alivyo, tutakuwa wa nani? Wakamilifu kama gisi Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ona tabia za mtu ambaye amekomaa kiroho. Sasa kuna kitu hapa nataka niongeze kwanza kidogo, kwamba mtu ambaye amekomaa kiroho anaombwa kuwa na nia ile ile au na roho yule yule aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo. Tuongeze kidogo kwanza katika Wafilipi 2. Wafilipi 2. Wafilipi Biadu, bado unatafuta kitabu cha Wafilipi. Aya, mimi nimeshapata, acha nisome mwenyewe. Wafilipi 2:5. Wafilipi 2:5 inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Sikilizeni vizuri hapa, eh? Iweni na nia hiyo, yani kama kweli Roho wa Kristo yuko ndani yako, kama kweli ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo iko ndani yako. Sikiliza vizuri hapa. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lililopitalo majina yote. Hebu sikiliza hapa, écoute un peu tabia za mtu ambaye amekomaa kiroho. Kiroho. Hii wa Filipi 2:5, unajua inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tuwe na nia zilizokuwa ndani ya Yesu. Hii nia iliyokuwa ndani ya Yesu sio kama nia hii ya kimwili. Maana yake tuwe na roho. Maana ya Wafilipi 2:5 ni sawasawa na Warumi 8:9 hadi 11. Warumi 8:9 hadi 11, ambaye inatuambia kwamba yule roho aliyekuwa ndani ya Yesu lazima awe ndani yetu. Unasikia hapo Jonas? Roho aliyekuwa ndani ya Yesu awe ndani ya Jona.
Ya Jonas. Roho aliyekuwa ndani ya Yesu awe ndani ya Christine. Ule roho aliyekuwa ndani ya Yesu awe ndani yako. Sasa kama ule roho aliyekuwa ndani ya Yesu yuko ndani yako, utaonyesha matunda ya ule ule roho aliyekuwa ndani ya Yesu ndio yataonekana ndani yako. Sijui kama mnaelewa. Amen. Sasa sisi tunaitwa tukomae, tunaitwa tuwe watu wazima. Biadu, fungua kwanza Yohana 5:12. Yohana 15:2. Tunaitwa tuzae matunda, tunaitwa tuonyeshe sura ya Ukristo. Yohana 15 mstari wake wa pili. Amen. Inasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. So nous sommes appelés à donner des fruits. Tunaitwa kutoa matunda. Sasa matunda gani? Kama kweli wewe ni mtu umekomaa na kama ule roho aliyekuwa ndani ya Yesu yuko ndani yako, utatoa matunda Yesu aliyoyatoa. Sababu uwezi ukawe na roho wa Yesu ndani yako na ukatoe matunda yaliyo tofauti, hiyo haiwezekani. Amen, haleluya. So unaona watu wengi wanabaki katika utoto. Kwa nini? Kwa sababu yule roho aliyekuwa ndani ya Yesu hayuko ndani yao. Sasa tuone, watu wengi wanabaki kuwa watoto na inaonyesha kulingana na matunda wanayoyafanya. Sasa leo nataka tuongee matunda mawili. Kwanza ambacho mnapaswa mfahamu, ndani ya Yesu, kama kweli una roho aliyekuwa ndani ya Yesu, utatenda kama Yesu. Amen. Kama kweli yule roho aliyekuwa ndani ya Yesu ndiye roho ambaye yuko ndani mwako, utatenda na wewe kama nani? Kama Yesu. Na ndani ya Yesu, kitu cha kwanza kikubwa ambacho kilikuwa kimejaa Yesu, mnajua ni nini? Upendo. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho kilikuwa kimejaa Yesu, c'était l'amour. Yesu alikuwa amejawa na upendo wa ajabu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 kwanza mstari wa kwanza hadi mstari Yohana 8. Yohana 8, subiri tusome hapo kidogo. Yohana 8 kwanza mstari wake wa 3. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake kama hawa, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Sikiliza hapo. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kutupa jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hadi wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke wako wapi wale washtakao wewe? Je, hakuna aliyehukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Sikia hii huruma ya ajabu. Mwanamke ameshikwa malaya. Kama wewe ungekuwa Yesu, wewe mchungaji wa leo wachungaji wangapi wanaweza wakafanya hivi leo? Wachungaji wangapi wanaweza wakafanya hivi leo? Manabii wangapi wanaweza? Wainjilisti wangapi? Yaani ule roho aliyekuwa ndani Yesu akiwa ndani yako, cha kwanza itakuwa ni upendo. Utapenda wafanya dhambi. Yesu analetewa mfanya dhambi, mwanamke aliyeshikwa amefanya umalaya. Katika sheria ya Musa anapaswa apigwe majiwe. Ni neno. Sheria ya Musa maana yake neno. Neno lilisema mwanamke akishikwa vile anapigwa nini? Majiwe. Wanamleta kwa Yesu. Yesu anatetea malaya. Nilikuwa ninahubiri kule kwenye kanisa moja Uvira kwa mchungaji Karama. Nikauliza lile kanisa hivi, nikasoma hii verse. Nikauliza ile kanisa hivi. Hivi huyu mchungaji wenu hapa Karama, mkimkuta ana scenario kama hii barabarani pale Uvira Mlongwe, watu wanajaa, wanamletea huyu mchungaji wenu Karama malaya, na huyu Karama yuko pale anatetea malaya asipigwe. Nyinyi kanisa mnafika hapo mnakuta kuna scenario kama hiyo, mtamwazia nini mchungaji wenu? Kanisa yote kajibu ikasema tutamwazia tu, huyo sio malaya, ni kimada chake, ndio maana anamtetea. Et c'est comme ça, donc c'est toujours comme ça.
Watu hawana ule upendo uliokuwa ndani ya Mungu, na hii ndio sura tosha ya kwamba watu hawajakomaa kiroho. Amen. Yesu huyu anatetea malaya. Wewe kuliko kumtetea malaya, unachojua tu ni kumhukumu malaya. Wewe malaya utakufa, utaenda lakini huyu ni Yesu. Haleluya. Donc vous voyez un peu cet amour qui était en Jésus. Yani hizi ndo ishara za mtu aliyekomaa kiroho. Kiroho. Unapenda mtu ijalishi makosa yake, unapenda mtu ijalishi madhaifu yake, unapenda mtu ijalishi alivyo. Yani moi je veux que cet esprit, hii roho hii iliyokuwa ndani ya Yesu iingie ndani yetu, na kwa pia wanaotusikiliza kwenye mitandao, hii roho iliyokuwa ndani ya Yesu iingie ndani yao, wajazwe na huyu roho. Amen.
Amen.
Je, mnapenda ninyi hii roho iwajae?
Amen.
Mnapenda hii roho iingie ndani yenu? Hii roho hii ndio iliyofanya kazi katika kitabu cha Luka 7:36. Tusome hapo tena. Mimi napenda sana ninaposoma Yesu katika mambo kama haya. Kitabu cha Luka. Sikiliza hapa. Luka 7. Kwanza mstari wake wa 30 na ngapi? Wa 36. Biblia inasema hivi. Nasoma vizuri hapa. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale maramu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwiwia dinari 105 na pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamea nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe huku ni busu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kuibusu sana miguu yangu. Huku nipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu maramu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewa kidogo, huyu hapendaye kidogo. Amen. Ishi 48. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Amen. Vous voyez cet amour de Jésus. Yani ndugu zangu, yani ndani ya Yesu kulikuwa kitu fulani cha upendo wa hali ya juu. Hii ingine scenario sasa. Wazia mchungaji wako, mwanamke mmoja anakuja tu anaanza mpanguza miguu, utawazia yeye mchungaji? So utasema ule mama anapanguza mchungaji miguu. Hey, sio kwa bure. Yani mimi nataka huu upendo uliokuwa ndani ya Yesu. Hizi ndio dalili za kuonyesha mtu amekomaa kiroho. Kiroho. Tujawe na upendo uliokuwa ndani ya Yesu. Na huu upendo si kupenda tu ndugu yako, si kupenda tu uliye naye, lakini kupenda watu wote. Kama roho aliyekuwa ndani ya Yesu yuko ndani yako, utaonyesha matunda aliyoyaonyesha Yesu. Amen. Si Yesu hapo tuliongea habari za Zakayo hizi siku mbili. Zakayo ambaye alikuwa mtenda dhambi, mpaka watu wanashangaa kwa nini Yesu anaenda kwa Zakayo. Lakini Yesu aliingia na wokovu ukaingia pale. Mwana wa Daudi yeye hakutumwa kwa wasafi, hakutumwa kwa watakatifu tu, alitumwa kwa wale walio katika dhambi. Haleluya. Engu, angalia habari za ule mnyang'anyi msalabani. Alifanya wizi, unyang'anyi wa hali ya juu, si ndio hivyo? Akapelekwa msalabani, akaanza sulubiwa kwa dhambi zake, si ndio hivyo? Pale pale msalabani Yesu akamsamehe na akaenda mbinguni. Ufanye pesa. Yaani hizo ndizo tabia za mtu ambaye amekomaa kiroho. Ukiona hujawa na hizi tabia, hata kama uko mchungaji, hata kama uko nani, wewe bado haujafikia. Biblia inatuambia tupendane sisi kwa sisi. Amen.
Subiri nisome hii verse nyingine hapa ili kwamba muelewe tabia za mtu au dalili au ishara za mtu ambaye amekomaa kiroho. Yohana wa kwanza, sikiliza vizuri hapa. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura yake ya 4, nasoma na mstari wake wa 20. Biblia inasema hivi: mtu akisema nampenda Mungu, amen. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Hivi mnasikia vizuri kweli? Ukisema unampenda Mungu na wewe unamchukia Jonathan, unamchukia Paul, unamchukia Joseph. Christina akisema mimi Christina napenda Mungu tu, mambo ya wanadamu mimi ni Mungu tu. Biblia inasema wewe uko mwongo, unadanganya. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Unaweza penda Mungu mwenyewe hujaonaka? Sasa unashindwa kupenda huyu mwenyewe huku unaona, njoo utapenda mwenyewe hujaonaka kweli? Upende mtu mwenyewe hujaonaka? Unaweza penda mtu mwenyewe hujaonaka? Au hujamuonaka utampenda? Unachukia ambaye unaona. Oh my God. Mungu atujaze upendo wake. Mungu atujaze upendo wake. Amen. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Amen.
Amen.
Yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Huyu ndugu yako utakayempenda atakuwa na madhaifu, si ni mwanadamu? Atakuwa na dhambi, si ni mwanadamu? Atakuwa hawezi, ni mwanadamu. Atakuwa sio mtakatifu, ni mwanadamu. Amen. Lakini neno linakuomba umpende. Tumalizie hapa na Mathayo 22, Mathayo 22 na mstari wake wa 39. Mathayo 22:39. Biblia inasema hivi hapa, na ya pili yafanana nayo, amri ya pili nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amen. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukisoma hapo hapo katika hiyo 37 inasema, akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Jamani, tujifunze kupendana. Hiyo ndo dalili ya mtu ambaye amekomaa kiroho. Na dalili ya pili ya mtu amekomaa kiroho ni humility, unyenyekevu. Ila hiyo tutaiongea siku nyingine. Kwa hiyo kidogo tu kifupi ambacho nimetaka nizungumze na nyinyi jioni ya leo ni kwamba Mungu anatarajia tukomae, tuwe watu wazima katika Kristo. Tusibaki kuwa watoto wachanga daima siku zote. Na tunapokuwa watu wazima katika Kristo, we have to know that we have responsibilities. Tuna mambo ambayo tunapaswa kutenda. Kuna mambo ambayo we have to push, we have to move forward. That is how we become mature in spiritual realm. Amen. Tukomae, tuwe watu wazima. Na ukiwa mtu mzima unafanya vitu kama mtu mzima. Mtoto, kila mzazi anapozaa mtoto awaga anatarajia ule mtoto akomae awe mtu mzima. Wewe zaa mtoto alafu tarajie tu abakie kuwa bebe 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 bebe, huyo sasa atakuwa anagonjwa. Yaani ubaki tu ka dani hapa tu dani dani au komali. Hata na wewe. Mtoto akizaliwa lazima afanye nini? Akomae. Kwa hiyo Wakristo lazima tujifunze kukomaa kiroho. Na dalili ya kwanza kukomaa kiroho ni upendo. Biadu, Bwana abariki haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amen.